Anapaswa kuvifanya anapoelekea kuwa mwanafunzi. Akasema zile non-negotiable actions ni lazima usurrender, si ndio? Niliongelea kusurrender kama ni kitendo cha muhimu cha lazima, non-negotiable. Amen. Na naomba ile daftari la mahudhurio tena liandikwe siku ya leo. Ni siku ya ngapi? Ya tatu. Na maana kwa hiyo kila siku na tarehe iandikwe waliohudhuria chini pale. Amina. Sasa mwisho wa siku tutakuja kuangalia waliohudhuria percent fulani ya vipindi wataruhusiwa kugraduate. Wale ambao watakuwa wamefungua, alipata kimoja akaruka vinne akaja kimoja, maana na Jumapili ili somo linaendelea. Kuna msikiza Roho Mtakatifu, unaweza kuendelea hivyo. Kwa wale wengine ambao ndio watakuwa wanakujaga Jumapili, wao itabidi sasa wafuatilie huku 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 nyuma. Kwa mwisho wa siku aliyehudhuria vipindi vingi, kama nisema kuanzia 70% kwenda mbele, huyo atapewa hatua ya kwanza ya graduation ya mwanafunzi wa Yesu. Maana yake atakuwa amequalify hata kuweza kutrain watu wengine katika level ambayo yeye atakuwa amefika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uandike vizuri na kutakuwa na maswali. Nafikiri kuanzia kesho kutakuwa na maswali machache, kila baada ya sehemu kuna maswali ya kwenda unajibu. Amen. Ili kuonyesha kwamba unaelewa kinachofundishwa. Kwa tulisema lazima usurrender. Halo? Lazima kufanyaje? Mwambie jirani yako kusurrender ndo lazima, cha kwanza lazima usurrender. Bwana asifiwe sana. Mawazo yako yaachiliwe chini ya neno lako, makusudi yako, muda wako. Amen. Bwana asifiwe sana. Surrender. Ya. Sasa tukasema kwenye surrender Yesu anatakiwa kuwa Bwana, Yesu anatakiwa kuwa master, Yesu anatakiwa kuwa mfalme, yani awe mmiliki in simple, akumiliki kila kitu. Haleluya. Surrender maana yake maisha yangu yani siishi kwa ajili yangu peke yangu. Siishi kwa ajili yangu peke yangu. Kuna watu maisha yao yamemzunguka yeye. Yani kila kitu anachofanya ni kwa ajili yake. Yani the life surrounds himself or herself. I no longer organize my life around desires alone. Siishi maisha yangu kukidhi tu matakwa na mahitaji yangu au mahitaji ya familia yangu tu peke yangu. Hiyo ni surrender. Yani mtu aliye surrender maana yake maisha yake sio kwa ajili tu ya yeye mwenyewe. Ndio ile Paulo akasema sio mimi ninayeishi. Yani siishi kwa ajili yangu tu, bali anaishi kwa ajili ya nani? Ya Kristo. I no longer organize my life around my desires alone. It means, inamaanisha my decision is submitted. Maamuzi yangu ninayaweka chini ya neno la Mungu. Maamuzi yangu ninayaweka chini ya makusudi ya Mungu. Maamuzi yangu ninayaweka chini ya muda wa Mungu, God's timing. Napomuomba Mungu akawa hajajibu sawasawa na nilivyotarajia, ni kwa sababu nimesurrender kwake, sikasiriki wala sinuni, ninaendelea kumgoja. Haleluya. Manake maamuzi yangu yako chini ya timing ya Mungu. Mtu aliyesurrender anaishi kwa kuongozwa pia na majira na nyakati za nani? Za Mungu. Anaamini uaminifu wa nani? Wa Mungu. Sijachumbiwa, sijaolewa, sijapata hichi, yamkini wengine nao wajua wanaolewa na nini, bado nampenda Mungu kwa sababu nimesurrender, naamini uaminifu wake kwa wakati wake sahihi, na mimi atafanyaje? Atanipa hiyo baraka. Hiyo ni maisha ya surrender. Huyo anaelekea kwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa mwanafunzi wa Yesu anasurrender chini ya muda wa Mungu, chini ya nyakati za Mungu. Sio kama naeleweka.
Maamuzi yake anaweka chini ya makusudi ya Mungu, God's purpose. Huyu mtu anayekuwa mwanafunzi wa Yesu, God's purpose, makusudi ya Mungu kwenye maisha yake yanakuwa yana nguvu. Kusudi ya Mungu. Mfano, umeitwa kumtumikia Mungu labda, au umepewa jukumu fulani na unatambua kabisa hili ndilo kusudi langu, kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Kusarenda maana yake unakaa chini ya hilo kusudi, unatafuta kulifanya hilo kusudi, unaendelea kulifanya hilo kusudi. Huko ndio kusarenda. Maamuzi yako yote yanaongozwa na hilo kusudi au makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Sio naongelea kusarenda kwa sababu hapo kuna mtego. Watu wengi hawajasarenda kwa Yesu. Japo wanasema I surrender, oh I surrender, hamna. Haleluya. Paulo aliwahi kusema mimi ni mtumwa wa nani? Wa Kristo. Akasema imenipasa Yesu naye akasema imenipasa kuyafanya mapenzi ya Baba yangu, makusudi ya Baba yangu. Kungali bado ni nini? Ni mchana, kwa sababu zinakuja nyakati za usiku. Hizo ni lugha, kwa lugha nyingine ni lugha za mtu aliyefanyaje? Aliyesarenda. Mungu amekupa jukumu, labda kanisani, labda unasimamia idara, umepewa outreach, umepewa sijui nini, kutia moyo hivi. Mnatakiwa labda kila wakati mmepanga labda siku fulani tunakuja kufanya au tunakwenda kufanya, na unajua hilo ni kusudi ambalo Mungu amekupa. Kusarenda maana yake hata maamuzi yako lazima yawe yanafikiria. Yaani unapopanga mambo yako lazima pia unafikiria na nini? Unakuwa unafikiria haya maamuzi nikichukua, je, hayataathiri kusudi la Mungu kwenye maisha yangu? Hayataathiri makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu? Hayataathiri makusudi ya Mungu? Sijui kama nazungumza na watu. Huyo mtu ndio mbele za Mungu anaonekana amefanyaje? Amesarenda. Maana yake maamuzi yake anayatiisha chini ya makusudi ya nani? Ya Mungu. Kwa hawezi kuamua tu kitu ambacho hata kwa sababu tu kinampa faida na wakati huo huo kinaharibu au kinadhoofisha makusudi ya Mungu kwenye maisha yake. Hawezi amua. Ndio Paulo akasema tuliyahesabu mambo ya zamani, yale mambo ya zamani yaliyokuwa yanatufaidisha. Anasema yalikuwa yananifaidisha kwa ajili ya Kristo, na aliyahesabu kama nini? Surrender. Mwambie jirani yako hiyo surrender, mwambie ndio surrender. Yalikuwa yanampa faida, lakini kwa sababu ya kusudi, kwa sababu ya makusudi ya Mungu kwenye maisha yake, ameyapiga chini. Halo? Huyu aliye surrender anamaanisha maamuzi yake yote ameyaweka chini ya values za Mungu. Values za Mungu. Takwenda neno maana values za Mungu. Values za Mungu. Yes. Bwana asifiwe. Values za Mungu. Maamuzi yake anayaweka chini ya values za nani? Za Mungu. Mfano, naongelea values, kusurrender. Values za Mungu. Tunazo values za Mungu. Kuna vitu ambavyo Biblia haivikubali. Haleluya. Na wewe huyu aliye surrender kwenye values za Mungu, na yeye anapaswa kutovikubali. Sio kama naeleweka hapo. Yaani kile ambacho Mungu hakikubali na wewe unapaswa kutokikubali, hata kama wengine wanakipenda. Hiyo ndio surrender. You submit your decisions under the God's values. Mfano, huwezi kuamua tofauti na values za nani? Za Mungu. Mfano, Value mojawapo ya Mungu ni msamaha. Msamaha ni value mojawapo ya kimungu, si ndio? Msamaha, si ndio? Kusarenda, mfano mtu aliyesurrender akafanyiwa kitu ambacho sicho kabisa, ana kila sababu ya kufanya kurevenge na kufanya hivyo ambavyo anapaswa kufanya. Anatakiwa afanye maamuzi juu ya yule mtu au kile ambacho amefanyiwa, kwa sababu amesurrender kwa Mungu. Anapaswa kufanya maamuzi yanayoongozwa na values za Mungu, ikiwepo msamaha. Haleluya. Japo wengine wanaweza kusema mimi nisingekubali, mimi hii isingewezekana. Lakini mimi nimesurrender kwa nani? Kusurrender kuna mlazimisha aamue according to the values of God, kwa mujibu wa sasa values. Natafuta neno la Kiswahili, sitaki kusema ni maadili, kwa sababu maadili tena ina neno lingine. Umeelewa tu values hivyo, si ndio? Amen. Haleluya. Ziko kuna mila na tamaduni, si ndio? Tuna mila na tamaduni huko mita, kuna mila na tamaduni zetu za makabila, kuna mila na tamaduni zetu za mitaa, kuna mila na tamaduni zetu kwenye miji na maeneo ambayo tunaishi. Lakini unakuta mila na tamaduni hizi nyingi zinapingana na values za Mungu. Amina. Mfano, kuna kawaida nyingi ambazo ziko huko nje ambazo haziendani na values za Mungu. Mfano, mahusiano ya kimapenzi kabla ya ndoa. Huko duniani yanapewa na jina la Kiingereza. Yaani ili kuya neutralize yaonekane kwamba ni utamaduni wa kawaida. Yaani dhambi kule inapewa na majina ya Kiingereza, si ndio? Tuna date. Hata mzungu mwenyewe anajua kudate, hata mzungu mwenyewe ambaye ndo mwenye neno la kudate hafanyi hayo Waswahili wanayofanya. Amina. Huku kwa Mswahili kudate ni nusu ya kuoana kabisa. Kwa sababu wanadate miaka mitatu minne, wanafanya kila kitu. Eti tuna date. Sasa hamna huyu, au anasema huyu ni mtu wangu. Mtu wako vipi? Hebu fafanua una maana gani? Mtu, neno mtu. Hebu fungua baba mtu, yani hebu funguka. Mtu vipi? Mimi ukinikuta naambia mtu wangu mpaka utafunguka. Mtu, hebu nifafanulie mtu maana yake nini? Yaani una maana gani? Amen. Sasa kwenye Biblia, kwenye thamani za Mungu, sisi tuliookoka tunaambiwa msiyachochee mapenzi hata yatakapoona vema yenyewe, si ndio? Hiyo ni value ya nani? Hiyo ni value ya kimungu inayo guide mahusiano ya jinsia tofauti, si ndio? Sasa wewe unataka kuamua, lazima uzingatie maamuzi yako. Kama umesurrender kwa Yesu, mwambie jirani yako kama umesurrender kwa Yesu. Tunaongelea kusurrender hapa. Mwanafunzi wa Yesu anaamua maamuzi yake lazima yafikirie nini? Values. Haleluya. Kwamba hapana, in a Christian way, sisi katika ufalme wa Mungu, this is not right. Kwa hiyo lazima niamue. Okay. Hapana, lazima niamue sawasawa na value ya Mungu. Kuna mtu mwingine anataka labda kusurrender. Namwambia jina lako, anaongelea kusurrender. Mshike mwambie tunaongelea kusurrender. Tafadhali. Tafadhali. Usije ukapotea. Mpe Yesu makofi. Usije ukapotea. Naongelea kusurrender ili kufanyika nani? Mwanafunzi wa Yesu. Amina. Umekaa hapo unangoja mchumba. Na leo ndio napiga hawa. Ndio ufunuo unaokuja sasa. Mwambie jirani yako ndio ufunuo unaokuja sasa. Kama angekuja angeleta mwingine angeongea mengine. Ila sasa ndio unakuja huo. Haleluya. Umengoja mchumba. Unaona tu mchumba kwa kila wanaokuja wanakuja wavibarakashia. Salama salama leo kuna makazi. Mimi niko tayari shehe. Tunaenda kumaliza tu. Kwa nini?
Unachelewa sana wewe. Adui naye anakuhubiria kwamba kwani nini, si dini tu. Mungu ni yule, unaanza tu kusema Mungu ni yule yule. Wewe siku zote kwako wanasema huyu sio Mungu wa huyu, ghafla kipi, kwa sababu roho ya kutokusarenda imekuingia, roho ya usaliti. Unaanza kusema hata hivyo Mungu wote Mungu ni nini? Kuna mmoja aliimba Mungu ni mmoja. Mungu wa kweli ni mmoja, lakini kuna miungu mingi sana. Hakuna Mungu mmoja. Sasa Mungu wa kweli ni mmoja, lakini miungu iko mingi. Mungu ni mmoja, hakuna miungu iko mingi. Miungu iko mingi sana. Sasa unaanza kusema wote Mungu wetu ni Roho Mtakatifu anakataa, lakini kwa sababu umegoma kusurrender, unajilazimisha. Yaani unamkandamiza, unajilazimisha. Unailazimisha akili ikubaliane na kitu ambacho dhamiri inafanyaje? Roho Mtakatifu anapiga, unapaswa kusurrender nyakati za kwamba no, hatuwezi kufungiwa nira na wasio amini. Na surrender kwako Bwana, najua kwa wakati wako wewe ni mwaminifu. Hautanipungukia, hautaniacha. Kama ulimtokea Sara kwa majira yale, nyakati zile ambazo kitabibu ilikuwa haiwezekani, hata mimi Bwana utanitokea. Unafanya maamuzi kulingana na values za Mungu. Sema values. Huko ni kusurrender. Piga Yesu makofi. Huko ni kusurrender. Bwana asifiwe sana. Meshach, Abednego na nani, unaona wanaambiwa kabisa wakale vyakula vilivyotiwa najisi. Hello? Anasema no, no, no. Siwezi kumnajisi. Siwezi kunajisi mimi na kunajisi Mungu. Inakataa. Wanasema si tupeni mtama na nini? Na maji. Wanaamua according to values za Mungu. Huko ni kusurrender. Piga makofi. Huko ni kusurrender. Huko ni kusurrender. Leo ndio maana tuna shida. Hakuna surrendering. Leo kila mtu mjuaji. Hivi hivi. Ukifanya hivi anafanya hivi. Hapana. Hallelujah. Mfano, kuna mfano mmoja hapa. A person may ask God to bless their career. Mfano, mtu anaweza akamwomba Mungu ambariki. Abariki labda kazi yake, biashara yake. Wangapi washawahi kuomba Baba? Mfano tuna mwaka wetu wa kuinuliwa huu. Baba, bariki biashara yangu, bariki kazi yangu. Na hapa tunawatamkia kazi, ndio? Hata wewe ukienda kuomba unaomba Baba. Bless Lord, bless my career. Lakini huyo huyo akakataa kufanya kanuni ya uaminifu na uadilifu. Akawa sio mwaminifu na sio mwadilifu, lakini anaomba Mungu afanyeje? Amfanikishe. Amina. Huo ni mfano wa mtu ambaye hajasarenda. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Nasema Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Mfano mwingine, muamini anaweza akataka awe na ushawishi labda katika utumishi au huduma, lakini hataki masahihisho, hataki correction, hataki kuwajibika na hataki kubadilisha tabia, hataki tabia zake kubadilika. Anataka abaki yule yule, lakini anataka Mungu amuinue, Mungu amkuze, Mungu amfanye maarufu. Haiwezekani. Ni lazima asarende. Kusarenda manake lazima tabia zake zibadilike, akubali marekebisho, akubali kuwajibika. Na huko kote ni kufanyaje? Ni kusarenda. Pokea neema katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu fungua Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Umefika? Nani amefika? Mithali sura ngapi nimesema? Ya 3? Hamjafika wanafunzi wa Yesu? Aya, soma.
Mithali 3 mstari wa 6.
Mmoja asome.
Soma.
Mithali sura ya 3 mstari ule wa 5. Tasoma katika jina la Yesu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Amen.
Tumaini Bwana katika njia zako, wala usizitegemee. Amen. Naye atanyosha nini? Atanyosha mapito yako, si ndio? Maana yake surrender. Mtumaini Bwana katika njia zako zote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, si ndio? Huko ni kusurrender. Sasa nafikiri that's enough. Nikasema pia eneo la pili tuliongea mambo neno na maombi, si ndio? Neno na maombi. Jana tukaongea pia neno na maombi. Kwa hiyo neno na maombi is very important. Sitaongelea tena pale kwenye neno na maombi. Unahitaji neno la Mungu. Nataka niulize wangapi wamesoma Biblia leo? Nataka kuuliza wangapi wamesoma Biblia leo? Nani amesoma Biblia? Mmoja tu. Kwa hiyo wengine wanaandika notes tu. Alafu wananiambia amen. Amen. Eh? Amen. Hallelujah. Bila neno la Mungu, hii ilikuwa ni nguzo yetu ya pili. Neno na maombi kila siku. Kila siku. Kwa sababu mwanafunzi hupimwa, hapimwi kwa shughuli tu anazofanya. Yaani mwanafunzi hapimwi kwa shughuli anazozifanya aidha kanisani. Zile shughuli za kikanisa tu hapana, hazipimi kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu hizo tu. Mwanafunzi anapimwa kwa mabadiliko ya kiroho au maendeleo ya kiroho. Transformation, mageuzi. Transformation ni mageuzi ya kiroho. Kwa hiyo mwanafunzi hapimwi kwa shughuli tu za kikanisa au za kikanisa. Hapimwi kwa shughuli tu za kikanisa, bali anapimwa kwa mabadiliko au mageuzi au maendeleo ya kiroho. Nafikiri ndio hilo. Spiritual transformation. Waamini wengi wanapima kukua, Wanapima kukua kwa kuangalia mtu amekuwa akihudhuria kanisani kwa muda gani. How long they have attended church. Kama amehudhuria muda mrefu, wengi huwa wanaamini tayari yeye ni nani? Mwanafunzi wa Yesu. Sio kweli. Anaweza kuwa anahudhuria kanisani lakini bado hajakuwa au hajageuzwa au hana mabadiliko au makuzi au maendeleo ya nini? Ya kiroho. Waamini wengi wanapima kukua kwa kuangalia how many sermons they have had. Je, wamesikiliza mahubiri kiwango gani au mafundisho kiwango gani? Yaani kuna watu anasema nani Bonnke? Kwa wale wa zamani wanasikia tulihudhuria mkutano wa Bonnke mwaka sijui 82. Tulihudhuria mkutano wa Billy Graham mwaka sijui 79. Hata hivyo tushahudhuria semina nyingi, alikuwa anakuja hapa, sijui nani tulihudhuria. Yaani ana orodha ya mahubiri na mafundisho ambayo au wahubiri aliyowasikia au mafundisho ambayo ameyasikia. Anayo mengi tu ambayo aliyasikia. Na wengi wanafikiri akisikia tu labda wahubiri wengi, mafundisho mengi, tayari yeye ni nani? Sio kweli. Mwambie jirani yako sio kweli. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Kwa sio tu kwamba idadi ya mahubiri na mafundisho uliyoyasikia ndio yanakufanya uwe. Wengine wanaamini mtu aliyekuwa au mwanafunzi wa Yesu ni anapimwa kwa kuangalia ni huduma ngapi ambazo Amewahi kushiriki huduma ngapi? How many ministries? Labda leo yuko Bonde la Utukufu, kuna kipindi labda alienda Ufufuo wa Bahari, baadaye labda akatoka akakaa miaka 2, akaenda Glasi ya Upako, akatoka miaka 3, akaenda Kisima chenye Mafanikio ya Kimungu, akatoka. Hizo zote ni huduma. Akaingia akaenda Jiko lenye Utukufu unaoshuka. Ana orodha ya huduma ambazo amepita. Akafikiri kwa sababu amepita huduma nyingi tayari yeye ni nani? Ni mwanafunzi wa Yesu. Sio kweli. Halo? Sijui kama naeleweka. Naelewa, hebu punga mkono nijue kama nazungumza na watu. Kukua kiroho au wanafunzi hakupimwi kwa how many spiritual experiences they have received. Uzoefu, kiwango cha uzoefu wa kiroho waliopokea mtu. Niliwahi kuombea nikaanguka mara 7. Siku moja nimelala, Mungu akaniotesha ndoto, nikawa naota tu ndoto kama nimeota mabawa na paa, nakwambia niko na malaika wananibembeleza. Uzoefu wa kiroho huo. Anasema nilikuwa tulishawahi kwenda kwenye mkutano mmoja nilishiriki. Nilialikwa, tulienda huko. Watu waliombea, tuliona watu wanafunguliwa, watu wanatolewa mapepo. Nilikuwepo. Kwa hiyo ninao uzoefu, nimeona Mungu akifanya, nimeshaona Mungu akifanya. Hiyo huo maana yake anaongelea spiritual experiences, uzoefu wa nini? Wa kiroho ambao amefanyaje? Aidha ameuona au yeye mwenyewe umempitia. Huo pia bado hauwezi kumfanya huyu akawa nani? Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anapima wanafunzi. Yesu anapima mwanafunzi. Very important. Yesu anapima mwanafunzi kwa tunda. Hiyo ni point ya msingi sana. Tunda. Sema tunda. Sio hayo mengine huko juu. Tunda. Na hii ni kiini. Tunda, watu wa Mungu. Bila tunda. Yaani wewe ni huku bado unachezea huku kwenye nini? Kwenye uumini na nini? Na ushirika na ufuasi huku. Bado hujawa nani? Yesu anamtambua mwanafunzi kwa nini? Kwa tunda anachozalisha. Tunda muhimu sana. Amen. Sasa tunda, Yesu anasema mti hutambulika kwa nini? Kwa matunda yake, sio kwa muonekano, sio kwa rangi, kwa matunda yake. Mwambie jirani yako, mbingu itakutambua wewe kwa matunda utakayozalisha. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa tabia. Sasa haya matunda haya kubwa, sehemu kubwa ya haya matunda, Mungu anaposema tunda anamaanisha nafsi. Nothing less, nothing more. Anamaanisha nafsi. Namba 2, anamaanisha tabia. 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 Mwambie jirani yako tabia au nafsi. Sasa haleluya. Na hii inatupa action number 3 au wasifu wa tatu wa mtu anayekuwa mwanafunzi wa Yesu, anaangaliwa kwa tabia au tunda. Hiyo ni ya tatu. Amina. Tabia huu ni mwenendo au matunda.
A disciple must develop Christ-like character and produce spiritual fruit. Mwanafunzi ni lazima ajenge tabia kama ya Kristo, mwenendo kama wa Kristo, na azalishe matunda ya kiroho. Hiyo ndo point. Huyo ndo mwanafunzi. Lazima ajengeke tabia na mwenendo wa Kristo ujengeke kwake. Ta pili, lazima azalishe matunda ya kiroho. Lazima uwe na tunda la kiroho, spiritual fruit. Ndio nikasema kule, shughuli tu haziwezi kukufanya kuwa mwanafunzi mbele za Mungu. Mahudhurio tu kanisani hayatoshi kukufanya kuwa mwanafunzi mbele za Mungu. Huduma mtu ulizohudhuria hazifanyi kutosha kuwa mwanafunzi wa Yesu. Uzoefu wa kiroho ambao umepata, kuna watu wana uzoefu wa kiroho bana. Hapa akikaa nakwambia, wanasema encounter. I had an encounter. Nilikuwa na uzoefu. Imetokea Mungu akanitokea. Chumba kikajaa mwanga. Tukakaa naye kwenye kikao pale mpaka saa 7 usiku. Kesho tena akarudi asubuhi. Baadaye akanichukua akanipeleka mbinguni, tukanywa naye chai sebuleni kule mbinguni. Kule mbinguni panawaka sana. Baadaye tukatoka tukatembea mtaani tukapiga naye story. Anaelezea, baadaye akaniambia rudi sasa. Nikang'ang'ania huku huku, akasema bado siku zako hazijafika. Rudi kwanza ukawaambie watu. Ana uzoefu wa, ngoja ni uzoefu wa kiroho bado haumfanyi kuwa nani? Piga Yesu makofi. Anasema tunakuja, kuna mtumishi anakuja bwana, tumwandalie semina. Alikuwa kuzimu. Mtumishi alikuwa kuzimu tena, tunaje atufundishe nini? Watu wasema huyu alikuwa kuzimu huyu. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa kuzimu kabisa. Alikuwa na Lucifer. Sasa kuzimu sio anaenda wenye dhambi. Sasa haja atufundisha nini? Alikuwa. Bado hata kama alikuwa kuzimu, hata kama alikuwa kwenye chumba cha kulala na Mungu, hawezi, hajawa mwanafunzi. Tunataka tabia ya Kristo na matunda ya kiroho. Pokea neema kwa jina la Yesu. Huyo ndio mwanafunzi. Kwa tukikosa tabia ya Kristo kwenye maisha yako, wewe bado sio nani? Halo? Sijui kama inaeleweka. Tabia. Na Wakristo tabia za shetani, sura na sauti ya Mungu. Sasa babu na rangi moja. Sauti ya Mungu. Matendo. Haleluya. Matunda. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni ufalme wa tabia au ni ufalme wa matunda, ni ufalme wa kuzaa matunda. Ndio maana unaona pale ufalme wake hapa mwanzo kabisa anasema zaeni. Kuzaa ni agizo. Mshike bega jirani yako mwambie kuzaa matunda ya kiroho ni agizo, sio hiari. Hata Yesu, hiyo ilikuwa ni agano la kale, lakini hata Yesu kwenye agano jipya anasema pia mti ustawi lisilo zaa, anafanyaje? Analikata. Ndio maana lazima tuchukie Ukristo usio na mazao ya kiroho. Chukia kwa Mkristo ambaye huzai kiroho. Pokea neema kwa sijui niseme nini, ni laana. Hata sijui nitumie nani gani. Maana kuna kukatwa. Mungu hana huruma na tawi lisilo, narudia, Mungu si ni wa rehema. Inapokuja kutokuzaa, huwa rehema za Mungu zinakuwaga hazipo. Nataka tuichukue very serious kwa sababu tunatakiwa tunafanyika wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Inapokuja swala la nafsi, umepewa mtu mfuatilie, umepewa mtu nitaanza kukabidhi watu. Haya, huyu atakuwa rafiki yako. Yaani ufanye kama utaomba uhakikishe kabisa anageuka anakuwa tunda, anageuka anakuwa zao ambalo wewe umehusika. Ndiyo itakupa credit mbele za nani? Za Mungu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Ni very important. Tawi lisilozaa linakatwa. Mungu hahurumii kisichozaa, ndio maana alikataa kusiwe na tasa wapi? Israel, si ndio? Kakataa utasa. Sababu Mungu anaamini kwenye kuzaa. Bwana asifiwe sana. Tumeona pale mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Amen. Kwa hiyo mwanadamu tumewekwa kwa ajili ya kuwakilisha asili na tabia ya nani? Ya Mungu. Na tabia ya Mungu ni nini?
Ni kuzaa. Lakini pia lazima watu wakitaka kumjua Mungu watuangalie sisi, wakuangalie wewe. Maana umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maana umeumbwa kwa asili na tabia ya nani? Ya Mungu. Kwa lazima tabia ya Mungu. Mwanafunzi huyo, mwanafunzi yule ambaye tabia na asili ya Mungu vinaonekana kwenye nani? Kwenye maisha yake. Pokea neema kwa jina la Yesu. Na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa siku zote jukumu lako ni kuhakikisha kujua tabia Mungu, tabia yake, tabia ya Mungu ni nini? Iwe ndio tabia yako. Haleluya. Amen. Sio tu kuchukua na mamlaka, kwa sababu leo waamini au washirika wengi wanajikita zaidi tu kwenye kujua mamlaka walionayo, si ndio? Na kutaka kujua namna ya kutumia. Na ndio tumeanza kujifunza. Unajua mwanzoni tumeanza kuwafundisha ujitambue, tunao mamlaka yote tumepewa mbinguni na duniani, lolote tunalolifunga, si ndio? Sasa na wengi wanaishia hapo. Kujua mamlaka na kutumia mamlaka hakukufanya uwe mwanafunzi wa Yesu, isipokuwa tabia, sura na mfano wa nani? Wa Mungu kwenye maisha yako. Na sura na mfano wa Mungu pamoja na kuzalisha au kuzaa ndiko pia kutafanya hata mamlaka ya Mungu itende kazi na wewe. Haleluya. Watu wengi wanaita mamlaka ya Mungu jina la Yesu, lakini kama huna sura na mfano wa Mungu, tabia ya Mungu haireflect kwenye maisha yako, hauna matunda. Hata ukiita mamlaka ya Mungu, hiyo mamlaka itafanyaje? Itakukataa. Na shetani anajua. Shetani atasema Yesu tunamjua, si ndio? Paulo unafanyaje? Namjua. Sababu Paulo anayo sura ya nani? Ya Mungu kwenye maisha yake. Wewe ni nani? Sio kwamba alikuwa hamjui jina lake la kuzaliwa. Alikuwa anataka kujua wewe, mbona hii mamlaka unaitumia, lakini vigezo hauna kama vya nani? Vya Yesu na Paulo, ambaye wewe unafanyaje? Unatumia majina yao. Pokea neema hiyo ya kuumba tabia ya Kristo, tabia ya Mungu na kuzaa matunda. Pokea neema kwa jina la Yesu. Uzae matunda ya kiroho. Kwa hiyo wokovu au uwanafunzi ni tabia. Unadhihirika kwa nini? Kwa tabia ya Mungu inayoendelea ndani ya mwamini, iliyoumbika ndani ya mwamini, lakini pia kwa matunda anayozalisha. Bwana atupe neema. Haleluya. Mamlaka bila tabia ni hatari. Haleluya. Authority without character becomes dangerous. Mamlaka bila tabia sahihi ni hatari. Yaani umpe mtu bunduki alafu anajaza. Mamlaka bila tabia ni nini? Ni hatari. Ndio maana mamlaka ya Mungu haiwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye hana tabia, haleluya, ya Mungu. Hata ukiwa una bunduki, Mungu hawezi kuweka risasi, haitapiga. Jina la Yesu sijui hazitafanya kazi. Mamlaka bila tabia ni hatari. Kipawa, gift without maturity becomes destructive. Kipawa, hiyo ni sentence nyingine inategemea. Kipawa bila kukua huleta madhara. Kipawa bila kukua huleta madhara. Hapa tunaongelea nini? Kitu kikubwa tunachokiongelea hapa ni kwamba mwanafunzi wa Yesu ni lazima awe na tabia au mwenendo kama wa Kristo na azae matunda ya kiroho. Hiyo ndio pointi kubwa nayoiongelea. Sasa tunaongelea hii sentence inasema hivi: kipawa bila mwenendo huleta madhara. Kipawa bila tabia njema huleta madhara. Kwa mwanafunzi anaangaliwa kwa namna tabia za Mungu au tabia ya Kristo inavyoumbika ndani yake. Kadri ambavyo tabia ya Kristo inaumbika ndani yake, maanake anavyomfanana Kristo ndivyo pia hata vipawa, haleluya, vinakasimiwa kwake. Yaani Mungu ni rahisi sasa kuanza kuibua vipawa ambavyo viko ndani. Kila mtu ana vipawa hapa. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukafikiri hauna. Kuna level unavyoendelea kukua kwa neno la Mungu, tabia ya Mungu zinavyoendelea kuumbika ndani, ule ubinadamu unavyoendelea kuwa suppressed na neno la Mungu na tabia ya Mungu inavyoumbika ndani yako, ndivyo pia na vipawa vitaanza kufanyaje? Kutokeza. Kwa sababu Mungu anaamini kipawa bila tabia ni hatari. Haleluya. Bwana akuumbie tabia, tabia ya Kristo ianze kuumbika ndani yako. Haleluya. Lakini pia uanze kuzaa matunda ya kiroho. Haleluya. Amen. A mature kingdom disciple carries both. Sasa mwanafunzi wa Yesu anakuwa navyo vyote viwili. Anakuwa na tabia ya Mungu na vipawa vya Mungu, vinaenda pamoja. Sasa leo kuna watu wengi wengi sana wana vipawa ambao hawajafanyika wanafunzi, wana vipawa lakini hawana nini? Hawana nini? Character, hawana tabia ya Mungu. Ndio akuta ana kipawa mzinzi, ana kipawa mlevi, ana kipawa muongo, mwizi, ana kipawa mzushi, ana kipawa wengine wachawi. Yani bado matunda ya mwili, yani bado mwili, bado yes, hana ushirika na Roho Mtakatifu, hajazaliwa mara ya pili. Kwa mwanafunzi, mtu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu ana kipawa na ana nini? Amekuwa, yani ana kipawa na tabia ya Kristo kwenye maisha yake. Vyote vinaenda pamoja. Ndio maana lazima kama hivi tunafundisha hapa, unajengwa pia, unajengwa kupewa maarifa, kuna tabia ya Kristo inaumbika ndani yako. Amen. Kwa kipawa kikija kikiibuka, unakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Lakini hata wale unaowahudumia wanakuwa salama. Hallelujah. A mature kingdom disciple carries both. Anabeba vyote. Mwanafunzi aliyekuwa anakuwa na vyote, hana kimoja tu. Kwa hiyo anakuwa ana mamlaka ya mfalme na ana tabia ya mfalme, vyote viwili. Mamlaka ya Mungu na tabia ya Mungu, au mamlaka ya mfalme na tabia ya mfalme, vyote anakuwa navyo. Bwana asifiwe sana. Hilo ni fungu lako katika jina la Yesu. Character. Watu wengi leo wana character mbovu. Sema lakini anaimba vizuri, lakini ni mhubiri mzuri, lakini ana upako. Mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Tuwatambui kwa huduma tu alionayo. Ana huduma kubwa. Unaweza kuwa hata umejaza uwanja. Kujaza uwanja kwani ndo nini? Kujaza uwanja na kuwa mwanafunzi wa Yesu ni vitu viwili. Haleluya. Kuwa mtumishi wa Mungu na kuwa mwanafunzi wa Yesu ni vitu viwili. Wangapi wanakubali na mimi ninachokuambia? Halo. Ndio maana siku hiyo Biblia inasema watakuja watasema, watamwambiaje? Hebu toeni basi sauti. Alianzia huko, alianza tu sasa sikujui. Nataka tuanzie juu. Tulihubiri, si ndio? Tulifundisha, tulitoa pepo, si ndio? Tulirekodi album zikaenda dunia nzima. Hata sasa hivi zinapigwa huko bwana, hebu sikiliza kule, tuma malaika usikilize zilivyo viral, ziko viral. Atasemaje? Ondokeni, siwajui. He, nini? Ninyi mtendao maovu. Hamkuwa na tabia yangu, hamkuwa na sura na mfano wangu, mlikuwa na vipawa tu. Na vipawa mimi niliwapa zawadi. Unajua kipawa ni nini? Ni zawadi. Kila mtu anayezaliwa anazaliwa na hiyo zawadi anayo. Haleluya. Na Mungu akimpa mtu zawadi huwa amnyang'anyi. Ndio maana hata mtu akiacha Yesu, kipawa akifanyeje? Hakiondoki, ila tu kitabadilisha mfumo wa uvuvio. Yaani huku kilikuwa kinavuviwa na Roho Mtakatifu, sasa huku kitaanza kuvuviwa na nani? Na mazao, na mazao kitakayozalisha, lakini kitakuwa bado kinafanya vile vile. Ndio maana waimbaji wazuri wako, wanamuziki wazuri wapo, lakini chanzo cha muziki ni nani? Haleluya. Kwa utumishi sio kwa, ukiwa mtumishi bado hujawa mwanafunzi wa Yesu. Sijui kama unaelewa. Pokea neema ya kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Hii ni kitu kingi. Hawa ni watu wa Mungu. Kwa hii haina cha kwamba mimi ni askofu wa dhehebu lenye miaka 3000 tangu limeanzishwa. Hii unaweza kuwa huko tu na kuwa mwanafunzi wa Yesu ni tabia ya Mungu. Haleluya. Na kuzalisha mazao ya nini? Matunda ya Roho. Na Biblia inasema zaeni matunda yapatayo toba. Sasa ameshatufafanulia matunda gani? Maana mwingine anaanza kuwaza matunda gani sasa? Maembe, maparachichi. Matunda yanayopasa nini? Toba. Nayo ni nini sasa? Maana yake uwe sababu ya watu kufanyaje? Kuokoka. Piga makofi. Ndio matunda yanayoongelewa. Kwa kanisa ambalo halina ajenda, muamini mtu aliyeokoka ambaye hana ajenda yoyote, agusi chochote na kuona angalau naye anahusika kufanya mtu hata mmoja awe mwanafunzi, huyo ana matatizo makubwa, hata wokovu wake unakuwa yani bado huyo yupo tu kwenye kapu lile la watoto wa Mungu kule bado ambao hawajielewi, yani haruhusiwi hata kupata robo ya baraka yote ya nini? Haruhusiwi. Huyo anatakiwa asaidiwe atoke kwenye hilo kapu, kwa sababu akikaa muda mrefu anakula hewa tu ya nini? Tutakata. Inapofika malaika wa kukata huwa haangalii. Unakumbuka wakati anapita Misri, yule malaika kilichokuwa kinamfanya asipige nyumba ilikuwa ni nini? Damu. Sasa huku kwenye kutokuzaa hata damu haina nini? Haina msalie mtume. Ikipita kwamba huyu anatakiwa kukatwa, anafanyaje? Kwa sababu Mungu hajipingi. Haleluya. Pokea neema ya kuzaa matunda kwa jina la Yesu yapatayo toba. Nilikuwa naambia kila mtu umizwa kwamba lazima umzalie Mungu nini? Matunda. Tulikuwa na nani moja hapa tunasema nafsi moja ya kiagano. Tunafikiri mmesahau Mungu alitupa hapa. Sijui hata nani alifanya, wawili watatu, wengine wote wakafikiri huwa tu ni maneno yanasemwa tu. Yangekuwa yalisemwa hayana maana nisingelisema saizi hapa tu. Nisingelirudisha. Halo? Yaani lingekuwa tu kwamba ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini? Ingekuwa ilikuwa tu ni msemo au ni kitu tu pastor sasa hivi nisingerudia. Amina. Mwanafunzi anapimwa kwa tabia ya Mungu na matunda ya kiroho anayo, na matunda yenyewe ni yale yapasayo. Mpe Yesu makofi. That's very important. Ndio maana ukienda kuna makanisa hawachezi, yani hawacheki na mtu kwenye swala la soul winning. Makanisa mfano ya Nigeria na huko wapi hawacheki, kwa sababu yani soul winning ndio mpango wote. Yani haya mambo mengine wanafanya kidogo, lakini swala la nafsi na kila mtu, sio swala la, yani kila mtu, kwa sababu wamefundishwa hichi ninachokufundisha wewe, wanaelewa. Bila tunda la Roho, bila nafsi, hakuna ushirika na Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna ushirika na Mungu bila kuzaa. Piga makofi. Huo ndo hakuna. Mungu hana ushirika na tawi lisilo. This is very serious. Hata kanisa ambalo halina utaratibu wa kuleta watu kwa Yesu, halina utaratibu na kuzalisha matunda ya Roho. Mungu, hilo ni kundi tu. Hilo ni kundi tu. Wananiita Bwana Bwana, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Moyo ulio karibu na Mungu ni ule ambao unaugua, nitafanyaje huyu dada fulani asimame kwa Mungu? Nitafanyaje dada fulani aje kanisani? Na sio aje tu siku moja kuuza sura hivi. Alafu baadaye asimame. Pokea neema, pokea wivu, pokea mzigo kwa jina la Yesu. Uzae, piga makofi. Sasa naandika notes tu, piga makofi upokee wivu wa kuzaa. Usije ukakatwa, mwambie jirani yako angalia utakatwa. Shike bega, mwambie utakatwa wewe. Amka amka. Usilewe kanisani.
Akatwa. Mwaka mzima, miaka miwili. Shindwa hata kukokota tu mtoto wa shangazi yako yuko hapa, ambia wewe na kumudu. Haleluya. Tafuta unayemudu, mwambie yako tafuta unayemudu. Anza kumuonyesha pendo, mgeuze awe mwanafunzi wa Kristo. Wewe, yani wewe, kila mtu ana mtu anamudu. Hata wewe kuna ambaye wewe anakuona yani wa kiroho kuliko kama Yesu. Yani anakuona kila mtu kuna ambaye anakuona wewe wa kiroho. Una shangazi anajua maandiko ya amani. Yani shangazi. Shangazi anajua Biblia, shangazi siku hizi ni mhubiri. Yani wakati sisi kanisani tunakuona yani hata kuambia utufungulie maombi ni kwa sababu ya pendo tu la Kristo. Lakini kuna mtu huyo huyo anayekuona wewe ni kama Petro na Yesu. Sasa huyo ndio umfanye kuwa nini? Mwanafunzi. Tafuta tunda wewe. Mimi nakwambia tafuta tunda, litakuokoa huko mbele, litakuepusha usikatwe, litakufanya uwe una ushirika na nani? Ni matunda tu. Ndio maana wokovu sisi hatujafanya kitu chochote. Kila kitu Mungu amefanyaje? Kafanya mwenyewe. Kamwaga damu mwenyewe. Kafufuka mwenyewe. Sisi tumemkiri na kumpokea. Kwa hiyo sisi gharama tunayotakiwa kulipa ni kumzalia matunda. Pokea neema ya kulipa gharama kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya nafsi fulani. Ukikwepa hiyo gharama, wewe umegoma kuwa Mkristo, umegoma ushirika na Mungu. Hata mtu angekufariji akakutia moyo. Na sisi wahubiri tunatiana tu moyo. Bwana yuko pamoja nawe. Na unafungua maandiko, nijapopita katikati sijui ya bonde la nini. Hayo waga tu unaongea, na ndio maana washangaa mbona nimesema haya maandiko lakini na nimezama. Bwana Yesu, hivi ni neno ni kweli? Kwa sababu kumsomea tu vifungu bila vigezo na masharti. Kwa sababu kila ahadi juu yake ina nini? Ina condition. Mwambie jirani yako, kila ahadi kwenye Biblia kabla hujaikiri ahadi, tangulia wapi? Juu pale. Halo? Hakuna ahadi inayo henghengi hivi. Pokea neema ya kuzaa matunda kwa jina la Yesu. This is very serious. Mwanafunzi wa Yesu. Na ndio maana kazi ya Yesu ilikuwa asubuhi ni matunda, ni kutafuta matunda, kutafuta ni nani? Mwezi wa sita huu itakiwa watu hapo wamepanic. Mwaka unaisha. Sasa Bwana, kwa nini uniinue sasa? Yaani unaniinua ili iweje? Sababu Daudi alikuwa anajiuliza maswali, anasema wivu wa nyumba yako unanila. Hivi ninapotaka Mungu uniinue ili iweje? Sababu mimi nataka aniinue, ni elevation. Yeye anataka nini? Yeye anataka nini kwako? Tunda. Kwa hili niinuliwe. Sina, ndio maana maisha haya kwa maisha tu ya kukaa watu wanaomba na tunda. Kuna kanuni za kufanya tu ambazo zina facilitate mtu kuinuliwa. Yesu akaukuta mtini umependeza, umeshamili, lakini hauna nini? Hauna tunda. Na tunaelewa, ngoja niwaambie, mti kisayansi una faida nyingi. Halo, kisayansi mti unaleta hewa ya oxygen. Hewa yote, mfano hapa tuna miti, hewa ya oxygen hii, hewa chafu zote zina, miti inavuta carbon dioxide. Miti inapumua hii. Hii mimea yote inapumua kama wewe. Yenyewe inavuta hewa chafu, alafu inatoa hewa safi. Wewe unavuta hewa safi, unatoa hewa chafu. Kwa mimea ina faida kwa sababu inasafisha nini? Hewa, inatengeneza oxygen. Lakini pili, mimea ina kivuli. Haleluya. Kwa hiyo mti una faida. Yesu alipaswa tu kuuacha kwamba hata kama hamna tunda, angalau unatoa kivuli, angalau unaleta hewa, viumbe vingine vina hakuna kuangalia. Alipokosa tunda akasema huu mti haufai kufanyaje? Kwa wewe unaweza kuwa una manufaa mengi tu. Amina. Lakini kusikosekana tunda, Yesu acheki na bila tunda. This is very, hii inakuja kama ilivyo. Pokea neema ya kuipokea na bila kuiedit. Iko hivyo hivyo. Mwambie jirani yako hiyo iko hivyo hivyo. Haina rehema, haina huruma, haina sijui nini, iko hivyo. Tunda. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaposema sura ya Mungu, anaposema na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Let's create man in our own image. Image, sura ya Mungu anamaanisha nini? Sura ya Mungu. Sura ya Mungu anamaanisha nini?
Unaposema wewe unatakiwa uwe na tabia, maana tunaongelea tabia ya nani? Ya Kristo, pamoja na kuzaa nini? Matunda ya kiroho. Hiyo ni takwa la mtu anayefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lazima tabia. Sasa tabia ya Mungu, image ya Mungu. Mfano image ya Mungu ni nini? Unaweza kusema image ya Mungu ni nini? The image of God includes, image ya Mungu au sura ya Mungu inahusisha, unaweza ukaandika sura ya Mungu inahusisha au inahusisha. Sura ya Mungu inahusisha au inamaanisha, sura ya Mungu inahusisha, koma. Cha kwanza, haki yake, his righteousness, haki yake. Sikia, sura ya Mungu anamaanisha haki yake. Amen. Mwanafunzi wa Yesu anaishi maisha ya haki. Amen. Haki ziko za namna mbili. Kuna haki ile tunayoipokea kwa kumwamini nani? Kristo, tunafanywa wenye haki. Lakini pia kuna haki ya kutenda yanayopaswa au unayopaswa. Pokea neema ya kuwa mwenye haki. Haki. Kwa sura ya Mungu inahusisha haki ya Mungu. Namba mbili au doti namba mbili. Sura ya Mungu inahusisha pendo la Mungu. Hiyo ndio sura ya Mungu. Mtu mwanafunzi mwenye sura ya Mungu, pendo la Mungu, God's his love. Pendo la Mungu. Sema pendo la Mungu limemiminwa mioyoni mwetu kwa Roho wake. His love has been poured in our spirit by in our heart by his spirit. Pendo la Mungu. Pendo la Mungu liumbike ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo ndio sura ya Mungu. Namba tatu, sura ya Mungu. Sura ya Mungu. Hekima ya Mungu. Unafanya vitu kwa namna ya Mungu ambayo angefanya, unaamua mambo kama ambavyo Mungu angeamua au neno la Mungu linavyotaka. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Sura ya Mungu inamaanisha utakatifu wa Mungu, his holiness. His holiness. Iweni watakatifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo watakatifu. His holiness. Sura ya Mungu inamaanisha his justice, haki ya Mungu, haki ya Mungu, sura ya Mungu, his justice. Sasa huku juu tumesema righteousness, huku tunasema justice. Justice yenyewe inatumika hivyo neno, inatumia haki, lakini sio haki ya righteousness. Sura ya Mungu inamaanisha his creativity, ubunifu wa Mungu. Creativity. Sababu Mungu ni muumbaji, alicreate, ni muumbaji. Kwa mtu mwenye sura ya Mungu anakuwa na ubunifu wa Mungu. Kama mwanafunzi wa Yesu. Sura ya Mungu inamaanisha his compassion, huruma za Mungu. Ana huruma za Mungu. Yesu akawaangalia makutano akawahurumia. Is full of compassion. Mfunzi wa Yesu is full of compassion, ana huruma kama Mungu. Kwa hiyo, amen, mwanafunzi sasa hurejesha sura ya Mungu kupitia Kristo. Kupitia Kristo, kupitia kumwamini Kristo sasa sura ya Mungu inapaswa kurejea na kudhihirika kwenye maisha ya mwanafunzi wa Yesu kupitia Kristo. A disciple restores this image. Hii sura ya Mungu lazima irejee, ionekane sasa kwa wale wanafunzi wa Yesu. Unataka mtu ameokoka, lakini kinachofanya tu sijue kaokoka ni Bwana asifiwe tu basi. Yaani ukitoa Bwana asifiwe, hamna kingine chochote unaweza ukaona kinahusiana na kinafanana na Mungu. Yaani ukiondoa tu Bwana asifiwe basi utapata shida sana kujua ukweli ni wa Yesu au ni.
Haleluya. Sasa madhumuni ya wanafunzi kwenye ile eneo la sura ya Mungu, mwanafunzi anapaswa kuwa amebadilishwa, anapaswa kubadilishwa au kubadilika. He must be transformed. Anapaswa kubadilishwa, utambulisho wake unapaswa ubadilishwe. Yaani unapaswa ubadilishwe baada ya kuwa umeokoka. Unapofanyika mwanafunzi, maana yake unabadilishwa utambulisho wako. Ule wa zamani wa utu wa kale unabadilishwa. Unatoka kuwa mfano mwenye hasira, from anger into love. Yaani unabadilishwa kutoka kwa mtu mwenye hasira, unaanza kuwa mwenye upendo. Haya yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu inawezekana. Haleluya. Na neno la Mungu. Unaanza kuwa mwenye upendo, from anger to love. A disciple moves from, mwanafunzi anahama kutoka kwenye kiburi, from pride to humility, kutoka kuwa kwenye kiburi na kuwa mpole. Amen. From selfishness, kutoka kwenye ubinafsi na kuwa kwenda kwenye huduma. Ubinafsi ni ile tu kila kitu unafanya kwa ajili kwa kujiangalia kwanza wewe, manufaa. Je, unanufaika? Mtu mbinafsi kila kitu anakiangalia kila kitu kwa macho ya yeye kunufaika kwanza. Mwanafunzi wa Yesu sio mbinafsi. Mwanafunzi wa Yesu ni muamini aliyekuwa na kuhama kutoka kwenye utawala wa nafsi au ubinafsi na kuanza kuwa mhudumu, into service, anayehudumu. Yuko tayari kutoa huduma. Kama Mungu anamtaka atoe huduma, anatoa huduma. Haleluya. Na ukumbuke juu tuliongelea kusarenda, si ndio? Ilikuwa ni figa la pili la ngapi? Hapa tunaongelea tabia ya Kristo na kuzaa matunda ya kiroho. Amen. Hapa yote ni tabia, utoke kwenye ubinafsi uende kwenye huduma. From bitterness, kutoka kwenye uchungu na kwenda kwenye msamaha. Mwanafunzi wa Yesu ana uwezo, Na uwezo. Ametoka kwenye maisha ya uchungu, maisha ya kuumizwa, unakaa hapo, kubeba vitu, kubeba kero, kubeba uchungu, na anaweza kusamehe. From immaturity to wisdom, kutoka kwenye uchanga kiroho na kwenda kuwa mwenye hekima. From immaturity to wisdom, na kutoka kwenye tamaa za mwili, fleshly desires, na kwenda kwenye maisha yanayoongozwa na Roho. Anasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Mwanafunzi wa Yesu tayari, mtu anayefanyika mwanafunzi haongozwi na matamanio ya mwili tu. Biblia inasema mkiufata mwili mwataka kufa, bali mkiutisha mwili kwa Roho mtaishi. Kwa mwanafunzi ana uwezo wa kuutawala mwili wake, matamanio yake. Hawi kama mbuzi au ng'ombe, kwa sababu wanyama wao ndio hawana utashi. Kwa hiyo chochote akijisikia anafanya popote na yeyote, maana wanyama wanaga huyu baba yeye anafanya na yeyote popote. Sasa kuna watu ambao wameokoka na bado wanaendeshwa na tamaa za mwili, fleshly desires. Huyo bado anatakiwa hilo eneo ashughulikie, kwa sababu mwanafunzi haongozwi na matamanio ya mwili au ya kimwili, bali amekuwa sasa anaongozwa na nani? Na Roho. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Mfano, unaweza kukuta mwamini anaweza akahubiri vizuri sana, lakini hawezi kusamehe watu wanaomuuzi. Kwa hiyo kiroho ana karama, niliongelea mifano pale juu, lakini bado hajakuwa kiroho. Amen. Mfano wa pili, unaweza ukakuta mwamini anatoa sadaka hadharani. Hadharani ni mtu mzuri sana. Kuna watu wako hivyo kanisani, mtu mzuri. A believer who gives offerings publicly but mistreats family members, lakini ni mbaya sana kwa watu wa nyumbani mwake.
Katili. Halo, wako watu wanawewe? Hamjakutana na watu wanawewe? Yaani mpaka ukiletewa habari zao unasema fulani mnamsingizia. Hapana, hapana. Mpaka mtu akaona nani? Huyu nani? Amos. Hata kuongea hawezi yule. Hebu bana, watu wengine jamani, kama umekosa mtu wa kusingizia labda tafuta. Sio Amos. Wasema baba umjui huyu. Baba ungemjua huyu. Kwenye public ni watu wazuri, wema. Na hao wapo, na hili inaweza kuwa pia tatizo la kiroho. Lakini akiwa kwenye anga zake ni fascist, ni nduli. Wako wanaume wa namna hiyo na wapo wanawake wa namna hiyo, wako vijana wa namna hiyo. Na ukute ameokoka huyu, maana yake bado huyu bado anahitajika kufanyika kwa mwanafunzi, bado anahitajika kushughulikia karakta hiyo kwenye eneo hilo. Amina. Inahitajika tabia ya Mungu iumbike kwa hapo. Haleluya. Amen. Kwa sababu hizi ni baadhi ya matunda ya nini? Ya mwili. Ile Wagalatia sura ya ngapi? Sura ya 5. Ninafikiri sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 20. Ule ukasome baadaye nyumbani, Wagalatia sura ya 5 ile. Pale ndo ameyaeleza yote. Tabia matunda ya mwili ni haya. Hayo ndio vitu vya kushughulika. Mwanafunzi wa Yesu anashughulikia. Ukishughulikia karakta ile, hata kuzaa na utaona baraka za Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa namalizia dakika moja. Vitu ambavyo unaweza kufanya, ambavyo ujizoeshe kufanya. Mwanafunzi lazima udhamirie kufanya yafuatayo. Cultivate, yani upalilie maisha ya upendo, love. Amen. Jizoeshe. Namba 2, humility, uvumilivu. Humility ni ustahimilivu, nafikiri kustahimili. Amen. Yani anza kustahimili, jizoeshe kustahimili baadhi ya vitu. Au Biblia inasema ni kuchukulia kustahimili, humility. Namba 3, a disciple must practice integrity, uadilifu. Uadilifu, uwe mtu mwadilifu, uwe mtu mstahimilivu, uwe mtu mwenye upendo. Mwanafunzi wa Yesu ana upendo, ni mstahimilivu, ni mwadilifu. Uadilifu maana yake unakuwa wewe huyo huyo mbele za watu na nyuma za watu. Sio nyuma za watu au pembeni za watu. Unakuwa huyo mwadilifu. Haleluya. Unakofahamika na usikofahamika, mtu mwadilifu. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuangalia. Haleluya. Namba 4, mwanafunzi wa Yesu anatakiwa practice self control, kiasi, ambayo ni matunda, uwezo wa kufanyaje, wa kutawala, kujitawala. Self control, kuitawala nafsi yake, kutawala hisia zake, kutawala mawazo yake, kutawala maamuzi na chaguzi zake. Mwanafunzi huyu lazima uintend intentionally, yani hii lazima ukusudie, sababu haiji automatic. Inaweza ukaja tu automatic ukajikuta una upendo. Automatic tu wewe ni mstahimilivu, hakuna. Automatic tu wewe ni mwadilifu, hapana. Una practice, unafanyia mazoezi. Bwana asifiwe sana. Kujizuia ni kufanya mazoezi. Upractice kusamehe, forgiveness. Sameheni. Practice, mwanafunzi, practice, fanyia mazoezi compassion, huruma, kuhurumia. Kama una hivi vitu muombe Mungu huruma. Omba Baba, naomba niumbie huruma. Kwa sababu mfano huwezi kuzaa kama una huruma. Sababu utaona hutaguswa. Ili uwe na huruma lazima uweze kuguswa na shida ya nani? Au changamoto ya mtu mwingine. Inahitajika compassion. Watu wengi leo hakuna compassion. Yesu mwenyewe aliweza kufanya aliyoyafanya. Mojawapo ya sifa yake kwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na huruma ya kimungu. Kwamba Baba, naomba niumbie huruma ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Huruma ya Mungu. Sababu bila hivyo huwezi kupenda kama una huruma. Hello? Compassion.
Jesus was full of compassion. Yesu alikuwa amejaa nini? Huruma. Ndio maana akawaona watu akawahurumia, akawakusanya, akasema hao wasiende wale watakufa, wataanguka njiani hao. Aliguswa na mahitaji ya watu, aliguswa na changamoto za watu, sio tu kibinadamu. Ah, jamani, jamani, oh jamani, oh jamani, yani anateseka jamani, yani huruma sisi. Bwana akuepushe na wanaokuhurumia kibinadamu tu. Huruma jamani, jamani, yani. Sasa si unaweza tu ukafanya kitu sasa, hafanyi chochote, hafanyi fanya, ameguswa. Mwambie jirani yako usiwe hivyo, jaa huruma kwa jina la Yesu. Hata hapo tusimame neno. Bado nimalizie huruma. Patience, subira, amen. Subira. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako uwe na subira. Bwana, practice subira. Hallelujah. Uvumilivu, patience ni nini? Uvumilivu ndio subira, uvumilivu, subira. Truthfulness, ukweli. Mwanafunzi lazima upractice kuwa ukweli, truth, uwe truth, mkweli. Hallelujah. Mkweli. Amen. Hizi ni baadhi ya tabia za nani? Za Kristo au za mwanafunzi ambazo mwanafunzi anapaswa kuwa nazo. Truth. Ya mwisho, servanthood, utumishi. Servanthood. Yesu akasema anayetaka kuwa mkuu awe mtumishi. Anayewatumikia wengine, anayewahudumia wengine mbele za Mungu, huyo ni nani? Ni mkuu. Amen. Mwanafunzi wa Yesu ana utumishi. Fungua Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Yohana sura ya 15 mstari wa 5, namalizia andiko hili, tunamaliza hii tabia leo, character tu, tabia ya Kristo na kuzaa matunda ndio leo tumeongelea hicho. Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anasemaje? Anasema mimi ni mzabibu, si ndio? Ninyi ni matawi. Akae ndani yangu mimi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Akae ndani yangu huzaa sana, sio anazaa kidogo, huzaa sana. Mungu anataka tuzae sana. Mungu anataka uzae sana. Pokea neema katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23. Wagalatia sura ya 5, maana tu vitu viwili tumeviongea leo, tabia ya Kristo. Ambazo hizo matawi yake ndio hayo tumeyataja hapo, matawi, baadhi ya matawi yake. Na eneo la pili tumeongelea pia matunda ya Roho, matunda yapasayo toba, matunda ya Roho. Galatia sura ya 5 mstari wa 22. Galatia sura ya 5.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
Mstari wa 22 na wa 23 tu, mwingine atasoma mwenyewe ukiwa nyumbani.
upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Hiyo utasoma yote ukiwa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Waefeso sura ya 4, andika andiko hilo pia. Sura ya 4 mstari wa 22 na mpaka wa 24. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na wa 24 mpaka wa 24. Anasema
Mvue kwa habari ya mwenendo, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Endea mstari wa 23. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Mstari wa 24, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Mwanafunzi, unavua kwa habari ya mwenendo wa nini? Wa kwanza.
Utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Mfanywe upya katika roho ya nini? Ya nia zako. Hili ni fungu lako katika jina la Yesu. Nasema hili ni fungu lako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.